Umejitokeza na kupinga vikali tetesi kuwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ndiye msimamizi wao. Wakiongozwa na rais wao Kevin Mumbadi katika mkutano na vitengo vya usalama hapa jijini Nairobi, wamedokeza kuwa hawatokubali wanasiasa kutumia muungano huo kujijengea umaarufu. Aidha, viongozi hao wamekashifu vikali matukio ya kijambazi yaliyoshuhudiwa wakati wa ziara ya Rais William Ruto hapa Nairobi, wakisema watashirikiana na polisi kuwatambua na kuwatia mbaroni wahalifu waliotumia pikipiki kuwapora wananchi.
Hundreds saying this.
Sisi kama sekta ya bodaboda tumekataa Mike Sonko kuwa patron wa bodaboda na hatukubali. Ama mnakubali? Wame reject all the 47 county chairs, reject all the leadership of bodaboda in the country, reject the selection of Mike Sonko kama patron wa bodaboda Kenya hii. Hatuwezi kubali. Kama mtu ambaye anataka kuwa patron wa bodaboda ni watu wanne. We either choose the president, deputy president, minister for interior ama PS for internal security.
Wale gumsa ambao walikuwa wanaonekana wakifuata msafara ya rais, hao watu sio wafanyikazi wa bodaboda Nairobi. Hao ni gums ambao wa hapa Nairobi wako na network yao. Popote kuna msafara ya political, wanajialign na kufanya hiyo mambo ya uhalifu. Kuhakikishia Wakenya ya kwamba wale ni gums. Watu wetu wa Nairobi, tuko na QR code, tuko na registration za bodaboda zetu, ambapo wale wote wanafanya kazi ya bodaboda tuko na registration, na hiyo registration ukienda kwa motorbike utaipata pale.
Now we shall use all means available to ensure that all functions, all movements, all transactions within this area imeenda easy. Na hiyo sio threat, that is the way we are going to operate.
Wacha tuwe na uongozi wa bodaboda ambao ni uongozi ambao unatoka mashinani na ni uongozi ambao unafanya kazi na serikali ili tuweze kuwafikia maendeleo.
Naam, na kutoka